Biashara wa maeneo ya Mwiki na Kasarani wanalaumu shirika la Kenya Power kwa ukosefu wa umeme mara kwa mara, hali wanayosema imewasababishia hasara kubwa. Wakati huo huo, familia ya Murang'a imewashangaza wakazi kwa kukosa kuuzika mwili wa mpendwa wao aliyeaga dunia mwaka jana kwa madai kuwa barabara ya kuelekea katika boma lake ni mbovu. Judith Cherono na hayo na mengine kwa kina katika mkusanyiko wa taarifa za kaunti.
Hapa ni kijijini Gatuma Naro, kaunti ya Murang'a, ambapo familia iliyompoteza jamaa yao mwaka jana bado haijachukua mwili kutoka kwenye chumba cha hifadhi ya hospitali ya Thika. Familia hii inasema hakuna barabara ya kusafirisha mwili huo hadi katika boma lake kwa kuwa wakazi wa eneo hilo hawakutenga ardhi kufanywa barabara walipokuwa wanagawana ardhi. Kinachowashangaza majirani zaidi ni kuwa familia hii imempoteza jamaa mwingine na sasa inasema haitoweza kusafirisha mwili wake kwa mazishi kwa kuwa hakuna barabara maalum na pia kutokana na bili aliyoiacha hospitalini. Kwingineko, wakazi na wafanyabiashara katika baadhi ya maeneo mtaani Mwiki na Kasarani hapa jijini Nairobi wanalalamikia ukosefu wa nguvu za umeme mara kwa mara. Ni hali wanayosema imewasababishia hasara kubwa, kwani wafanyabiashara wanaotegemea umeme kwa kazi zao wanalazimika kufunga maduka yao huku bidhaa za wakazi zikiharibika kwenye majokofu kwa kukosa umeme kwa muda mrefu. Sasa wanalitaka shirika la Kenya Power kuwajibika ili kuwaondolea madhila haya yanayoaminika kutokana na ujenzi wa barabara eneo hilo. Na baadhi ya wakazi wa Nakwei eneo la Lodwar, kaunti ya Turkana, wanalalamikia wanachodai ni hatua ya viongozi wa eneo hilo kuwapokonya ardhi ya umma kwa nguvu. Kadhalika wanadai kuwa malalamishi yao yamekuwa yakipuuzwa na polisi kila wanapofika kituoni kupiga ripoti. Sasa wanataka viongozi wa eneo hilo kuandaa kikao cha dharura na wakazi kutatua suala hilo. Judith Cherono, NTV.